Mtazamaji wangu na karibu katika kipindi cha marekebisho ya Kiswahili Kikwetu. Leo tutajifunza kuhusu matumizi ya jina safi. Hiki ni kivumishi kinachomaanisha isiyokuwa na uchafu, kinamaanisha isiyokuwa na dukuduku, kinamaanisha ambayo ni sawa na hali kadhalika kinamaanisha sahihi. Kwa mfano, maelezo safi, maandishi safi, watu safi, darasa safi, nyumba safi na kadhalika. Kwa hivyo, endapo ungependa kutumia hili jina na ulitumie ipasavyo, usiongeze kiambishi ngeli chochote kile. Kwa mfano, usije ukasema ati ningependa niwe msafi au mtoto yule ni msafi. La hasha. Wacha kibaki kikiwa safi katika umoja na vilevile katika wingi. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Hadi kipindi kijacho tutajifunza mengi. Ningependa kuhakikisha kwamba umejiunga nami kwa kusubscribe. Kwa heri.